Na mtazamaji, hospitali ya Tenwek mjini Bomet inatoa hamasisho kuhusu magonjwa ya mtindo wa maisha. Hospitali hiyo ya kimisheni imeandaa mbio za kufadhili wagonjwa zitakazofanyika tarehe 7 mwezi ujao. Na kulingana na wataalam, magonjwa hayo yakiwemo kisukari, shinikizo la damu na pia figo yameathiri watu wengi ambao hawamudu gharama ya matibabu.
Have issues with funding and our healthcare system, the quality healthcare that we dream of providing to everyone is still out of reach to a majority of the population. And so this upcoming marathon on the 7th of September, it's important because it raises awareness to conditions of the conditions that are associated with lifestyle choices that we make. And so I think it's important that we, even as we prepare for it, we become aware of conditions like hypertension, as we've already mentioned many times, because it's really a thing that we struggle with a lot. Diabetes, asthma, stroke, heart failure, kidney diseases. So this marathon will help us to raise awareness.
Na msodakta, naarifiwa kwamba tunaenda mapumzikoni kwa hivi sasa, lakini nikirudi nitarudi na shajara.